Ni siku huko kulima huko kuna mleli mmoja, kuna mlima huko hivi, mleli ule nyinyi mnaojua njia zake ziko kama kutoya kunakopita. Wewe mchawi unapokutoa mchana unashindwa, alafu usiku ndio unasema utafanya vita na wateule. Acha uchawi wako, dondosha chini. Mungu amesema utakuwa mwepesi dhidi ya wachawi na waganga, na pepeto limepita kanisani. Nitachagua mtu kwa mtu, chumba kwa chumba, wazo kwa wazo, moyo kwa moyo. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatia nguvu. Walokole, piga makofi, shangwe na makofi. Watu wamelia vya kutosha, watu wamefadhaika vya kutosha, watu wamelia vya kutosha. Yesu amelikumbuka kanisa lake, amekuja kuliokoa, amekuja kuliponya. Pamoja na kuuziwa, Yesu amekokotoa, amepiga maziwa, amepiga mahesabu, amebangika kule mbinguni. Amesema kuna mtu mmoja mlima reli amelia sana. Kuna mtu mmoja kwenye kanisa la Moravian amelia sana, amekata tamaa, amefunga moyo. Leo Yesu akuinue, leo Yesu akukumbuke, Yesu akuangalie, machozi yako yawe yamefutwa leo. Yesu ndiye mwenye kufuta machozi peke yake. Wengine wakikufuta machozi watakusimanga. Msaada kutoka Yesu ni msaada wa kweli. Piga makofi, shangwe na makofi. Haleluya. Yule mwanamke akakaa kule akastarehe. Mimi ninapopiga mahesabu wapenzi, ninafikiri yule mwanamke sijui alikuwa anaimba kwa ya nguvu, sijui alikuwa anaimba kwa ya uinjilisti, mimi sielewi. Alikuwa anapiga masauti, anamtukuza Bwana, anamuinua Bwana, analibariki jina la Yesu. Kwa kuwa alikaa mahali salama. Nyinyi waimbaji msikate tamaa, hata kama wamesema usomile Injili, useme ingasoma usomile uti kuimba wala wa Bwana. Piga tena makofi, shangwe na makofi. Kwa Yesu na gitaa mpendwa, amina. Ukiwa kwa Yesu usiwe na wasiwasi, hata kama wamekasirika, wacha wakasirike. Tena mimi napendaga wakasirike, lakini wakasirike. Wakikasirika wanakuwa kama wamewekwa kwenye mwamba ambao ni Yesu. Ninayaweka matawi yote kwenye mwamba pale, ndipo nasema na kudufua kwa jina la Yesu, tubu yanapasuka na matumbo yatapasuka. Haleluya, haleluya. Usipate shida kama yanakasirika. Huyu mchungaji anakuja kusema kwa uchawi tu. Kwa nini wewe unakasirika uchawi? Ukiona mtu linakasirika usiwe na shida, kulitafuta tafuta, hiyo hiyo ndio ni chawi, litikise tikise, sema acha kuchukia na uchawi wake. Siku ya leo Yesu akukumbuke na wewe umechukia, na watu wanakufahamu. Huku kwenu mnanunuaga magari, ukuta kinunua gari tu umeanza kupirura maji, unapirura mimaji. Mtu ana biashara kubwa, unapirura mimaji, utakanyaga sasa hivi unapoingia kwenye biashara za wenzio. Nyakwe wanenya hawili. Ah, kumbe umesikia. Ah, kumbe umesikia. Sikia kusikia. Janenya hawili sitoki. Nimehamia ushirika wa huku. Kwa kama umekasirika mlango ule. Sasa unakasirika nini mpendwa? Umejua na mimi ni Moravian. Unaweza kukasirika nini? Umekuja kwa siri wewe, unaniangalia. Umekuja kwa siri. Acha usiri huo. Yesu wa Nazareti msalabani at some point amesikia kilio ya Wamoraviani. Lazima pepeto lipite kwenye vikundi, kwenye kwaya zote. Kama uzinzi upo, pepeto litapita. Ukulukulu upo, litapita. Ila ipo, litapita. Halitamwacha mtu, lazima lisafishe. Haleluya! Haleluya! Kama mtu anakuja hakupizanya pizanya, hakuimba kuimba, lakini anakazinzi. Nyakwe wananya ubiri. Na mimi najipanga. Unapoona mchungaji akipanga, mimi najipanga. Oh. Yaani mchungaji, hao wenyewe na sisi kutujipanga. Wanapokasirika, na sisi tunajipanga. Wana wa Bwana. Kujipanga. Kitu kizinzi, ukikatalia ukisema wewe kizinzi wewe, kwa nini acha uzinzi ni kuimba? Sema, mchungaji, usafi na usafi. Usafi ya nini baba? Acha hizo. Kama mtu kingine wewe hakana dhambi wewe. Wasipokapaka kusoma kwa tatizo. Ninaacha na kanisa, ninaacha na kanisa. Basi ndio sasa hapa sawa, hapa sawa.
Umeniona umuhimu wako. Toka hapa, nenda hapa. Anaanza kusoma. Unaona sauti? Mungu ataweka namba moja. Yesu anarudi. Kikiondoka, usiwe na shida. Kama kinatishia, kiache kiondoke. Ataleta wengine. Wako huko vilabuni, watakuja mahali hapa. Hawatashindwa kulikiri jina la Bwana. Piga makofi kwa kuwa Mungu yeye ni Mungu. Wote wenye njia, wote wa ulimwengu ni wa Mungu. Haleluya. Watu wakibarikiwa, watu kidogo wanasumbua kanisa, wanaharibu jina kanisa. Unafanya mazoezi kweli, lakini hayupo huko. Tutafanya hivi, tunaenda kwenye mtaa. Kakija kanasema, mlifikia wapi? Mlifikia wapi? Mlifikia wapi? Mlifikia. Alisoma vibaya, aliongoza vibaya, ndio niongoze mimi. Sikia neno la Bwana, huyo ni shetani, leo huyo ni joka, anapigwa matumbo yake, lazima atapike hiyo kwaya. Kama alimpenda kiongozi, lazima kieleweke. Kama alikuwa rafiki wa kiongozi, lazima kieleweke. Msako wako kwenye kiti cha enzi huko kualikwa. Haleluya! Joka amekasirika, akatoa, mimi nakwambia, akatoa mto maji mengi kama mto kwenye kinywa chake. Haleluya, wapendwa Yesu. Hawa watoto tumepata kwa neema, hawa watoto. Mwingine alishindwa na mwingine vile wanapopea watoto kile mbeleko kile cha ndani wanasema ni shosho, hiyo shosho, wanabebea shosho wala bwana. Sijafika vizuri. Ndio hiyo amesema, ndio hiyo. Sasa mwingine hapa akubebea shosho. Hapo ni mtu unataka kumpupuna. Leo hakuna kupupuna mtu, utapupuna wewe mwenyewe. Yesu amegeuza kikao. Oh, Yesu amegeuza kikao. Watapupuna wenyewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unachukia mtoto sio wako. Mwenzio alisema kununua hata hiyo shosho. Akanunua tu mbeleko. Hajabu na hiyo hiyo. Mwenye mko peke yake tu huko, msiulize maswali, mnagorolea huko. Bwana Yesu asifiwe. Yule joka akatoa maji mengi. Inawezekana ilikuwa kama bahari. Sasa yule mwanamke akaanza, naona alikuwa kwenye mteremko, kwenye ruiha kule kwetu, kwenye mteremko kama tunasema ruiha. Au kwenye bonde kama huko. Sasa inawezekana ile joka lilikuwa mlimani kama huko. Ndipo likatapika mimbari. Nikafikiri nitamwangamiza ile maji mkokoto kama alivyokokotwa Misri na magari yake. Nikasema ni mkokoto. Kumbe haijui kwamba nchi ni ya Bwana, anga ni la Bwana, nyumba ni za Bwana, kila mahali ni ya Bwana. Kila kitu ni silaha kwa Bwana. Haleluya. Ardhi ikanyamaza tu kimya. Mungu akaiagiza kule mbinguni. Maji yaliposogea, na nani alisogea mwenyewe? Na wewe nini unaweza kukokotoa hapo? Naona alisogea yule mwanamke akafadhaika. Nitafanyaje? Ardhi likafunua kinywa. Sikia mpendwa, ardhi ilifunua kinywa. Wewe hapo pananifurahisha sana. Kwa kuwa michawi nje ikusanyike kama mkanisa wote huu. Inapotaka kuja, Mungu atafungua kinywa kwenye ardhi, itatumbukia chini mpendwa, haitaweza kukukuta. Weka imani kwa Yesu, usitoke kwa Yesu. Haleluya! Kila kitu ni silaha kwa Bwana. Amina. Kama kuimba, imba kwa moyo. Kama kuhubiri, hubiri kwa moyo. Kama kushauri, shauri kwa moyo. Sio kushauri ovyo ovyo, sio kushauri shahashaha. Hapana mpendwa, watu wote turudi kwa Bwana. Yesu ndiye Bwana peke yake. Miungu yote nyamaze kimya, waganga na wachawi. Mungu amesema tu wahukumu, atawaadhibu, atakuwa mwepesi juu ya vilindi vyao, juu ya madhabahu zao, juu ya vikao vyao, juu ya waketipo. Mungu atakuwa juu ya hao waganga na wachawi. Usipate shida. Hata sasa yako mahali hapa yanataka kuharisha ndope inataka kugonga nguo za ndani, wewe utagonga ndope zako chini. Lazima leo itoke kwenye mlango, inaharisha hiyo michawi kama iko huko. Haleluya! Mimi ni Mkristo, ninaapa kwa uongo. Mimi ni Mkristo. Angalia, akitoka kwenye geti sio Mkristo. Bamedi, unaniangalia vibaya. Nimesema pokune nyariri bamedi. Tungamo bisho kuyanga wewe mwenzo ngenda yanga kuwera kwa.
Ingule ila mimi hata unichukie. Mchele ndio siachi kula. Lazima nile mchele. Mchungaji, mchele huu lazima nile mchele. Hata yakasirike, nakula mchele naondoka nyumbani. Piga makofi. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amina. Kuna watu wanauzi wenzie. Wametengeneza uganga na uchawi. Wametengeneza mitego. Hivi tunahubiri hapa. Ni mtu limoja liko humu. Linasema kale kadada kamekaa vizuri, huko nyuma kameumbika, pumbavu. Toka hapa. Katoto kako. Mwenzie anafikiria siku moja katika katokotara, sijui mahali pa shule. Hiyo hiyo. Hapo pa hospitali ya ofisi hapo ama pale rufaa. Wewe unakaza kukokotolea vibaya. Nyinyi watoto mkakatae hayo yanayokuja. Kama mwingine na minonya ile malikuwa kali lili. Kama kakashimwera pale hapo. Ndio kule hivi pia niko hivi nipe. Kwa nini ulivyoenda nyumbani kule na ulivyoenda kwenye paa umegeuka? Ulikuwa unaenda choo iko kule, ulikuwa unaenda kule. Sasa hivi unasema hapa hapa kwani wananiona? Pumbavu, acha hizo pia na zenyewe. Kimbilia kwa Yesu. Ipo damu ya mwana-kondoo peke yake ndio inatakiwa tunywe. Haleluya. Ukikuta kitu wewe mwenyewe unauliza uliza mara pili, uwe na mashaka wewe mwenyewe, sio mpaka mtu mwingine akupitie. Hivi kwa nini? Kwa nini usiulize hivi kwenda kanisani ni sawa? Unauliza tu hivi pia ni sawa. Mbona zimetengenezwa kwenye kipombe, kwenye kipombe? Vitu vyote vile vipombe vyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema yule joka akatoa, panaponifurahisha ni yule nchi ilipomsaidia yule mwanamke, ikafunua kinywa na yule joka akamkasirikia yule mwanamke. Nyinyi akina mama tunashukuru, mnazaa watoto na miezi 9 kwenye matumbo yenu. Mungu alema wabariki na wakumbuke, na mbingu zifunguke kwa ajili ya kina mama wote, ili Mungu akawatetee, ili Mungu awapiganie usiku. Maana michawi inakaa kwenye matumbo ya wanawake ili ivuruge watoto, wazaliwa wa vichawi, wazaliwa wazinzi, wazaliwa hawaelewi mapambano. Leo kitaeleweka, matumbo ya wanawake yote yapokee uzima, yapokee afya, yapokee baraka, yapokee mafanikio. Nguvu za Mungu zitembee kwenye matumbo ya wanawake. Piga makofi, shangwe na vigelegele. Joka likakasirika, likasema nitafanya vipi na watoto waliosalia wanaolishika neno la Mungu, wanaomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi. Sikia vingine hajui chochote. Yaani wewe shetani wewe hujui chochote kule. Na wanaomtumikia ni zezeta mbumbu zinaingia huko, zinafumira huko. Yaani sikiliza. Pale msome nyinyi wenyewe msome. Maana kwetu hatujasoma. Msome wenyewe usome. Soma mstari kale ka mwisho mwe. Kale ka sentensi ka mwisho kabisa kale ukazingatie. Ni shetani limekaa eti usome. Kale ka sentensi ka mwisho. Mstari sura ya 12 mstari wa 13, lakini ule wa 17 ka mwisho. Anza wa 17 usome wa 17. Mtegereze mwenyewe. Aha, msikilize mwenyewe.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Nilisimama wapi wapendwa? Kazi ya mchanga ni kufanya nini? Ni kupukutika. Na ndio maana Yesu ametuambia akili mapema. Anasema heri wazijenga nyumba zao kwenye mwamba. Ukijenga nyumba kwenye mchanga, tetemeko linakuja, tikisa tikisa, yingana yingana, bomoka bomoka, anguka anguka, dufuka chini. Amen. Kwa hiyo shetani liko tayari kutufuka chini. Sasa ni mtu limekaa kwenye mchanga linatusumbua. Likasirike lisikasirike, limekaa kwenye mchanga. Tunamwita Mungu alete upepo mkali upulize huu mchanga ili idondoke, idondokee mpua, itoe mitambo kwenye mpua, lazima ishikilia hapo hapo. Piga Anashinda na nyamaza kimya, wala hasemi chochote, wala haombi wala hafanyi nini. Anashinda kimya mpaka saa 9. Siku ya kwanza nikajiuliza, hivyo anafanya nini humu mwenye kanisa humu? Nikaanza mimi sijamuelewa mtu kwamba naomba sijui, kwamba na sijui anapumzika sijui. Niambie anafanya nini? Mungu akasema nataka nikwambie. Nikasema ndio. Akasema ndio limesababisha ushirika usio unaendelea. Ni chawi hiyo. Nikasema nini? Kwa kuwa umeniambia kwamba ni chawi. Jina lake ni nani? Nilikuwa sifahamu mtu. Akaniambia na jina lake na ukoo wake na ninakotoka. Kama nataka kulitufua nifanyeje? Akanifundisha na kulitufua. Nikasema oho, hapo tumeisha. Nikaanza kulitufua. Si Mungu amenielekeza dufua za kwenye macho, dufua za kwenye kitovu, dufua za kwenye makalio, dufua za kwenye mazuguni, dufua kwenye nyayo, dufua tena kwenye macho. Nikaanza kushangaa. Jino alikuwa na jino moja hapa, lilikuwa linatikisika hivi. Unaweza kufikiri nataka kudondoka. Kumbe jino usiku ile linadanda kudanda. Hiyo hiyo mtaelewana huko huko. Nyinyi mtaulizaga linadanda hivi. Si mumeona hata kama muelewi. Linadanda hivi. Kumbe ni msindano mrefu hivi. Anachoma watu chini. Mibanda inaanza kuchururika. Ananyonya, ananyonya, ananyonya. Na wewe kama uokoki, watakunyonya mimai, midamu, watakuforomoa na mimaji na miakili watakuforomoa. Kimbilia kwa Yesu. Yesu peke yake ndiye ulinzi na amani. Peke yake Yesu anatupenda. Na wabaya na wapenda, na wenye vichwa vibaya wote nawapenda. Wenye weusi kama wangu mimi wote nawapenda. Ingekuwa ni watu wanakaa vikao kwa habari ya kuokoka, sisi wengine hatungepata neema ya kuokolewa. Lakini asante Yesu, yeye anakumbuka na wanyonge na wazee, yeye akumbuki na minore, wote nawaangalia kwa neema yake. Haleluya! Sasa nilipogundua hili limeno, sijui ni Kiswahili mwenyewe mnakokotoa, sijui wasomi. Limeno lile liko hivi. Nikasema Mungu, sasa tulifanyeje hili limeno? Nitangulia limeno hili. Akasema ling'oe. Akanielekeza kuling'oa. Nikasema kung'oa ning'oe pole pole. Akasema kumpua. Kukumbua, yaani kukumbura wapendwa. Nyinyi msio wainyiha nyinyi. Yaani ni kung'oa shasha. Yaani unang'oa ovyo hivi. Mungu akanipa akasema ndivyo ling'oa. Using'oe kwa utaratibu, kumbua. Usiku nikalala. Nikalala. Wahi kulala, mama hakuelewa kwamba ajenda inaendelea. Nikasema leo siri, walipika na wali na kuku na mazima ya kuku. Nikasema leo ya lala. Leo naenda kukumbua mjino. Nikaukamata katika ulimwengu wa roho ule mjino. Nikafwemba, nikafwemba, nikautikisia juu, nikaukumbura. Piga makofi, shangwe nderemo na Bwana. Nilipokumbura nikasikia na Mungu umesema amina. Nikaenda kulala. Asubuhi akawahi akawa wa kwanza. Na lile ni mtu linakuja kwako la kwanza uoge na wasiwasi nao. Akawa kwanza mchungaji, mtu mimi mchungaji. Unasema midamu na amekuja hajafuta hata damu. Yaani nimekumbura katika lugha mpaka kule nyumbani kwake. Amekuja jino hamuna. Anasema usiku limekuja limutu fulani naye akasema hivyo limenitikisa, likakumbura jina lako. Nikasema ulikuwa unafanyia nini? Niliwahi kumuuliza, akasema sijui, akakataa. Nikasema wapi? Utasema tu yote. Usiku inafuata naye akatamani kufanya vita na mimi. Nikasema Mungu, mbona utafikiri vita imezidi? Akasema niko pamoja na wewe. Wewe endelea kuyakumbura tu, yako mengine nakuelekeza. Tukaendelea, tukaendelea, niende pale mbele. Nikafika kule mwishoni kule, nikaliweza nguvu, nikaanza kuiongolea hivi. Bibi inasema hivi, wamelevya kwa maombi ya watakatifu. Wewe mtakatifu endelea kuomba, usikate tamaa. Hata kama unaona ukuta, pasua ukuta, songa mbele, Yesu yuko mbele, anakuita. Maana Biblia inasema hatutakwenda kwa haraka, mbele atakuwepo Bwana, nyuma atakuwepo Mungu. Kwa ajili ya kututunza, Makofi, shangwe, nderemo na vitu. Kwa kifupi nikamuuliza wewe ni mchawi? Akakataa mara mbili mara tatu, nikamwazibu fimbo mboki ya mawe. Nilikakata mfimbo katika ulimwengu wangu, nikakata mfimbo mfupi mfupi hivi wa njombo. Njombo zile nguti mwe mtamanyire niwafafanulie. Nikakata, palikuwa ni mlimani. Nikaanza kupomonda mkichwa. Pomonda wachawi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe sasa kama ni mapomonda wale wa mlimani, wewe unafikiri na haja kupomonda mahali hapo. Wapendwa nyinyi mliokoka myapomondage haya mpaka yanyoke. Inachukia tu lichawi mani. Baadaye kuti peniache ujao umeusema mwana. Lingine lizizi baadaye kuacha uzinzi. Tena inakata. Lingine linafiki tu mahali hapo. Linasema nimeokoka kumbe liongo. Lichawi lizinzi likubwa hilo. Kanisa hili wapendwa, kanisa la Moravian Mungu amelikumbuka. Hii ni mbegu iliyosalia, Mungu amelikumbuka wakati wa kuja kulichukua. Kumbuka wokovu ulianza mara ya kwanza na kina John Husi. Leo umefufuka, unakwenda kwa kasi bila kuzuia, hamtaweza kuzuia. Ni kiasi ya kusarenda, hamekoma ni kutoka, milango iko wazi. Yesu ameingia kwenye kanisa la Moravian, anavuruga mmoja baada ya mwingine, lazima kieleweke. Nyinyi walokole mlikuwa mnalia, sasa anzeni kushangilia, anzeni kumtukuza Bwana kwa sababu mpata ushindi. Lazima yang'oke, yatoweke, yaishie mbali. Haleluya! Kanisa watu wakuingia kwa kilindo lipiruye miso, limedunua macho, kumbe bado limedunua macho ni kanisa ndio. Kanisa hili tulianza lilikuwa hapo, tukalihamisha hapa, baada ya kulihamisha kanisa, katiba ya kanisa Moravian inasema hivi, mtu hata akianza leo kusali na wewe ulianza mwaka jana, wote mko sawa. Sasa wewe unapirua macho yani, acha hizo wewe, sema poa. Nyingine yamechukia ati siondoke. Mchungaji amesema nilale na Jumapili kesho nitakuwepo hapa. Viasira. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nimesema neno lako.